Taka nini sisi tukupe? Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka.
Haujambo na karibu katika BMTV ukiwa nami Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo, na leo hii kwenye meza yetu nipo na mgeni. Ningeomba ajitambulishe, yeye ni nani, anatokea wapi, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC, Single Parenting Challenges. Usiondoke. Karibu.
Asante.
Wanakuita nani?
Wananiita Maya.
Maya.
Yeah.
Maya ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Barani.
Malindi.
Yeah.
Okay. Sisi tumeshukuru sana kwa kututembelea katika kipindi chetu ama katika TV yetu ya BMTV. Hapa huwa tuko na kipindi ya single parenting, yani wale wazazi ambao wanalea watoto wao wakiwa peke yao bila mama ama bila baba. So unajua katika kule nje kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi na hawana faraja. Sisi tukaamua tuje na kipindi ambacho itakuwa mtu akitufuatilia kidogo anajengeka katika maisha yake. We ni msichana na sijajua unajishughulisha na nini katika haya maisha, una kitu gani unajishughulisha nacho?
Anyway, viko vitu vingi tu.
Uko kazi ama uko nyumbani?
Bado siko kazi, niko nyumbani.
Okay, umemaliza shule, uko nyumbani.
Yeah. Yeah.
Pale nje kuna mtu anakutazama, pale nje kuna msichana kama wewe, kuna mama pale nje, kuna baba, kuna kijana anakusikiza. Katika hii Kilifi ama hii eneo bunge letu la Malindi kuna cases za wasichana wadogo kupata mimba za mapema. Ningeomba uchangie ni kitu gani katika eneo bunge ama eneo bunge la Malindi ama Kilifi County kwa ujumla chenye ambacho kinasababisha wasichana wadogo kuzaa mapema ama kuolewa mapema. Ni kitu gani wewe unaona kinasababisha watoto wadogo kuingia kwa ndoa za mapema?
Ziko sababu nyingi. Saa ingine unaweza pata kama sasa kama mtoto wa kike pengine anakaa na babake peke yake, sasa unapata yani hamlei venye inatakikana maybe.
Naam. Naam.
Yani kuna majukumu venye yani mzazi, I mean, acha nikutolee story ya beshte yangu.
Naam. Aha.
Nilikuwa na rafiki yangu mwingine wa kike. So tulikuwa tumezoea kupatana shule mimi na yeye.
Naam.
Sasa ilifika time nikawa sasa nashindwa, yani mbona nikienda kwao namkosa. Lakini yani yeye kila time kwetu anakuja.
Naam.
Lakini nikimwambia tuende kwao ana kwa zile tusiende huko. Sasa nikakaa chini nikafikiria hivyo.
Naam.
Sio sana nikamsubiri. Akaja nikamwambia leo tuende kwenu.
Naam.
Akaniambia leo zi hatutoenda. Nikamwambia sababu, akaniambia sababu yuko na babake. Nikamwambia sasa kwani babako ana nini, si twende?
Naam.
Akasema anamuogopa babake. Nikamwambia mbona? Akasa yani anaogopa kuniambia nini inaendelea.
Kueleza Naam.
Akaniambia ni story ndefu lakini tusiende, nitakwambia kisha next time tutaenda.
So msichana alikuwa anaishi na babake peke yao, hakuna mama.
Yeah.
Oh, so ni mtu
Wamezaliwa watatu, wasichana watatu. So
so baba na mama wakadivorce wakaachwa wao na wanalelewa na baba yao peke yake.
yeah.
So akakwambia ni story ni ndefu.
Yeah.
Halafu ikakuwaje?
Sasa nikasema nikaachana na hiyo story venye aliniambia ataniambia.
Naam.
Haya, tukakaa na yeye hapo. The following day akaja sasa nikamuuliza, uliniambia utaniambia kitu fulani, hebu niambie.
Naam.
Akaniambia, unajua kuna sasa yeye haezi peleka rafiki kwao, babake hataki.
Naam. Okay.
Nikamwambia sasa mbona asitaki? Akasema hataki tu hivyo. Nikasema hapo pengine kuna sababu. Nikamuuliza sasa na hao sister zako pia hawaleti marafiki? Akaniambia hapana. Juu yani yeye ndio second born, so kuna first born, lakini huyo alishika mimba so ako na mtoto.
Okay. Okay.
Nikamwambia sasa ni juu venye huyu sister yako alishika mimba ama ni pengine anaona mtaharibiwa ama ni vipi? Akaniambia si hivyo. Tukakaa na yeye hivyo, hakunielezea hiyo story. So tukawa zile pengine hataki kunielezea kwao kunaendelea vipi.
Naam.
Sasa hiyo kukaa kaa, mamangu akaja akaniambia, ah, yule msichana venye unafuatana naye mimi sijapenda. Manake kuna story fulani nasikia hapo kwa mtaa kuhusu wao. Nikamwambia gani? Akaniambia mimi nimekuambia hivyo, ufanye hivyo nimekuambia. Nikamwambia oh, ni sawa. Haya, tukakaa hivyo. Akaja akaniambia nasafiri. Sasa huyo dem.
Odem, Naam.
Akaniambia mimi nasafiri naenda Marekani na nimeenda kazi. Nikamwambia oh, ni sawa basi kama umeenda ni kazi ni sawa.
Naam.
Akaenda. Tukawa tuko huko, so tulikuwa tunawasiliana kwa simu, tunaongea, tunapiga story nini.
Naam. Naam.
Sasa mimi najua yuko kazi, kumbe hayuko kazi.
Walikuwa wamekudanganya. Naam.
Yeah, alikuwa amenidanganya. Haya, mimi sijui hiyo story bado. Tukakaa, tukakaa, akaja. Alivyokuja, tukani ile kwa karibu sana kama hiyo kitambo, ikawa yani hatuko tena sana hivyo yani.
Haipo tena.
Haya, tukapatana naye njiani, akanisalimia, nikamsalimia, tukaongea hapo, kisha kila mtu akashika story yake.
Naam.
Hiyo hata tujamaliza wiki, sikia ni mjamzito yeye.
Huyo dem sasa.
Eh. Ah, nikashindwa vipi. Sasa neighbor hapo kwetu kuna neighbor ni Dobi. So akasema ah, yule dem alitiwa mimba na babake.
Wa.
Akasema ai, kivipi sasa? Akaniambia yeye alitiwa mimba na babake, nijueni hivyo. Juani ni mjamzito pale alipo na alienda Marekani ili kujificha.
Okay.
Ah, sasa mimi ile alivyoniambia hivyo sasa ndo nikakaa chini nikafikiria juu kuna sometimes nilikuwa nikienda nampata babake yuko huko ndani na yeye.
Kwa sitting room ama kwa room?
Ilikuwa one bedroom.
One bedroom.
Yeah.
Na wote wanne tuseme wanalala hapo.
Wana yeah.
Wale watoto watatu. Watoto walikuwa ngapi?
As in huyo msichana mkubwa si sana kukaa hapo kwao. So anakuja ile kama ni usubuhi washinde na wao hivyo arende zake.
Okay. So wale masista zake wengine ambao kwa wanaishi nao ni wangapi? Watatu. So watoto watatu na baba yao wote wanalala kwa sitting room, kwa single room.
Yeah, au wengine ni wadogo.
Oh, wadogo, okay.
Yeah. Sasa kuna time nilikuwa nikienda napata kuna viatu hapo nje vya mwanamume na vyake.
Nafahamu.
So nikimuita sometimes haitikii, naona kama pengine hayuko, natoka naenda.
Naam.
Time nyingine nikienda hapo napata kuna jirani ananiambia, ai, ametoka sasa hivi alikuwa na babake ndani. Nikashindwa, ah, sasa mimi sikuwa na hiyo akili eti baba anaweza fanya hivyo.
Naam.
Ah, kumbe sasa ndo ni mtu.
Mtu na yani babake tena ni mtu na huwa anadate na mtoto wake.
Yeah. Yeah.
Wa.
Ah, sasa ndo nikakaa chini hivyo ndo sasa fahamu inanikujia.
Naam.
Mamangu akaniita, akaniambia, umesikia mwenzako story yake? Nikamwambia nimesikia. Akaniambia hata mimi pia nimetoka kusikia sasa sikuwa najua, lakini yani ile michezo yake venye nilikuwa naiona mimi sikupendezwa nayo, ndio maana nikakwambia ujitenge naye.
Naam. Okay.
Nikamwambia oh, ni sawa. So mimi nikapanga siku nikaenda huko kwao. Nilivyoenda nikamkuta huko. Anyway, alikuwa amechange. So nikamuuliza, za masiku uliniambia unaenda Marekani kufanya kazi, kumbe ulikuwa hujaenda kazi. Sasa unajua rafiki yangu, so mimi nitamwambia tu venye nilisikia.
Unamtania kitu kama hivyo.
Yeah. Akaniambia nilienda, niliamua nidanganye hivyo tu, lakini ilibidi niende juu babangu akija so anambully yani hana say, na ukimwangalia bado ni msichana mdogo.
Okay. Okay. Wa.
So akawa anamfanya hizo vituko nini. Nikamwambia sasa si ungeenda polisi kushtaki? Akasema babake atampiga, hawezi enda kumshtaki.
Naam.
Nikamwambia wa, ni sawa. Sasa utafanyaje? Akasema ah, sina otherwise, sasa hajui afanye nini. Sasa mimi nikamwambia mimi chenye naweza kuhelp nayo ni uende tu polisi uende ushtaki, useme ni hivi na hivi na hivi, ama kama waona ni yani unaona ni ngumu, wewe nenda kwa mamangu, muelezee mamangu, then mamangu ajue venye atafanya.
Naam. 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 Okay.
Akaniambia hawezi sema hivyo. Nikamwambia sasa nitakusaidia vipi? Akaniambia atasolve mwenyewe. So nikawa ile wa ni sawa, lakini sasa mimi sikuwa nakubali ni sawa. Nikaenda nikamuelezea mamangu.
Naam.
Mamangu akasema aonge na mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa akaambiwa. Mzee wa mtaa alivyoenda huko, baba akaelezewa, akaruka. Then isitoshe na alimpiga juu alisema.
Wa.
So hatukukaa sana hadi siku tatu hazikuisha, tukapata yani tukiinuka asubuhi watu walishagura wameondoka. So hadi leo mimi na huyo demu hatujapatana tena.
Wa.
Sijui sasa ilikuwa vipi, kama alizaa.
Sasa huyo mtoto ama huyo msichana ni kama ako na umri gani?
Ni kama ako na 18 years.
18 years.
Yeah.
So ni kama alikuwa hajamaliza kusoma.
Yeah.
Sasa hapo kwa wakati wale majirani wanaishi hapo, hakuna mtu ambaye anajua relatives wa wale mama wale watoto waliwaacha. So wajua walipoachana na ule bwana alipoachana na huyo mke wake, si lazima kuna watu wanajua kwa sababu bibi yule mke wake anatoka mahali fulani na kuna watu wa kwa kina yule bibi, hakukuwa na watu wanajua.
Sasa wao walikuja yani venye yani unapata mtu anakuja anapangisha, hawataki maneno mengi na majirani wako wao wao.
Oh, okay.
Sasa kama uko rafiki na upande wao sasa maybe anaweza kuambia, lakini si rahisi kukwambia. Juu kama sasa huyo msichana nilimuuliza mamako ni vipi, akaniambia mamake alikufa. But nikiuliza mdogo wake ananiambia yani hamjui mamake, so sijajua hapo ni vipi. Yani as in alikuwa ananificha ficha, so hakuwa mkweli yani.
Hiyo imenigusa sana. Anyway, mtazamaji ambao unatufuatilia pale ulipo, kama wewe ni mzazi, umesikia Maya venye anatuhadithia kisa ambacho ameshuhudia kwa msichana mwenzake. Yaani baba pale nje alioa akazaa watoto wa kike wote na wakakosana na mzazi mwenzake ule mke wake na akaondoka. So baba amebaki na wale watoto wa kike pale anawalea yeye peke yake, lakini watoto wamekuwa wakubwa, wasichana wakubwa. Baba akatokea kupenda katika wale mtoto wake mmoja akamfanya kama mke wake pale nyumbani, na ni kitu kweli inasikitisha, na mtoto akapata ujauzito na majirani walijitahidi kuona venye watamsaidia yule msichana, lakini badala ya kwenda kwa mzee wa mtaa, kesi ilikuwa bado inafuatiliwa, lakini wale watu, ule baba akahamisha watoto na usiku na hajulikani kwenye ameenda. So kama wewe ni mwanamke pale nje na unataka kudivorce na bwanako ama unataka kuacha ndoa yako uache watoto wako wakiwa pale, je, unafikiria ni kitu gani ambacho kitatokea wale watoto wakati wewe umeondoka, umeenda kuanza maisha yako kivyako na umeachia bwana wale watoto wa kike? Ama wewe ni bwana umeachia watoto wa kiume, mwanamke anawalea. Je, unajua athari ambazo watapata? So tuwe makini kama wazazi pale nje. Kama una mtoto akisha usimwache akuwe affected na maswala ya wewe na mchumba wako ama na bwanako ama na bibi yako, kuachana kwenu kusiaffect watoto wenu kuja kupata madhara kama hayo. Kuna kitu gani ambacho unaweza mshauri msichana ambaye yuko pale nje ambaye sahi yeye analelewa na baba peke yake, mama aliondoka, analelewa na baba. Je, kuna vitu gani unaweza muelezea msichana ambaye anakusikiza pale? Mamake aliondoka, ameachwa yeye analelewa na baba peke yake yuko pale ndani. Kuna vitu gani unaweza muelezea ama ni tahadhari gani awe nazo mtoto wa kike?
Unajua kuna wazazi wengine wanaume yani wanajua huyu ni mtoto so hawezi fanya kitu, na kuna wengine yani hawajali, wao wanafanya venye wanajisikia.
Naam, naam.
So kama msichana mwenzangu hivyo, na unajua pale unalelewa na babako au na mama, unafaa uwe careful sana juu unajua unaambiwa siku zote shetani pia anakupitilia.
Naam. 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 Okay. Ni kweli.
So
Yeah. So kitu ambacho pengine anaweza kukuuliza ni kitu gani unaona ambacho kilichangia mpaka baba akatamani mtoto? Je, ni mavazi pengine msichana alichangia? Unajua unaweza kuta watu nyumbani hawajistiri kama venye umejistiri. Unakuta msichana amekaa yeye na mzazi wake, lakini amevaa viguo vifupi ama amevaa dera tu hivyo, yani anajiachilia na yuko mbele kwa wazazi. Je, una swala kama hilo linaweza kuwa lilichangia?
hata wacha mavazi maybe pia mavazi zingine inasababisha juu unapata msichana amevaa pengine ni skirt fupi ama amevaa nguo imemshika, so babake pengine akamtamani hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia ina depend. Kuna watu ambao wanavaa hivyo na unapata yani mzazi na ako hapo lakini hayuko na kilio. So sana sana kwanza, sana sana ni wale kwanza walevi. Walevi, kama uko na baba mlevi ndani ya nyumba, obviously uwe careful sana.
Okay. Okay.
Juu unajua hujui mambo ya Mungu, so anaweza kuvamia anytime.
Ni kweli.
Msichana ni ajitunze, avae heshima, aonyeshe heshima. Pia ni kama yajua alilelewa na babake, pia awe mkali kidogo, ndo babake pia awe anamuogopa. Juu anajua akifanya hivi mtoto wangu atakuja juu.
Ni kweli.
So heshima ikuwe juu sana.
Lakini hapo wajua pale penye ambapo mimi kumenishtua ni kwamba baba na watoto wake watatu wasichana wamerentisha Single room ambao ukiingia hapo ndo bedroom, hapo ndo sitting room, hapo ndo kitchen, hapo. Yani nilikuwa najaribu kufikiria venye umesema kama baba analala katika sitting, yani tuseme single room na watoto wake wa kike kama watatu. Yani hapo hapo ndo kwenye kitanda, hapo hapo ndo wanapika, hapo ndo sitting room, hapo ndo wameweka TV, kila kitu. So katika kwa akili yangu nilikuwa nawaza yani yale maisha pale, je, inaweza kuwa pengine ndo yalichangia, sababu wajua kama mnaishi kwa room kama hivi, ujue mtoto wa kike ana mambo mengi ambayo anafanya. Unaona, itafika wakati pengine ni wakati wake wa siku zake. Je, baba yuko pale, amekuja amelala na yeye anataka kuchange vitu zake. Je, yani maisha pale yani ilikuwaje? Unaona?
Yaani babake hakuwa anakuwa hapo kila time.
Eh,
Ni kama vile usiku halali hapo.
okay.
So anakuja kama ile usubuhi aje ajipumzishe hivyo. Sasa yani ni ile uzoefu sana msichana na babake walikuwa nani, wako na ile friendly nyingine ambayo ni mingiana sana.
Okay. Na baba.
Juu ulikuwa unapata sometimes ukisimama na yeye unaenda anamshika babake hivyo nini. So ilikuwa nashangaa, ai, mbona namshika babake hivyo? Wakati mimi siwezi mshika babangu hivyo juu najua nikimshika vile hapana, hiyo ni makosa.
Eh, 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 eh.
Lakini yani wao walikuwa sana yani kindani.
Ukiangalia babake alikuwa kama na umri gani?
Ni mtu mzima lakini si mtu mzima hivyo.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay, asante kwa kuja na kuleta mchango wako kwa hiyo story, imenigusa kwa kweli, na ingekuwa bado tunaweza trace yani hao hiyo familia tuifuatilie, ningejaribu tuone venye tutamsaidia huyo msichana, lakini sababu venye wamelihama na hakuna trace yoyote, namba hapatikani, mambo haya, yani hatujui yuko wapi na hatujui tutapata vipi. Tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu babake ajue makosa ambayo aliyafanya, ajirudi na atubu katika dhambi zake kwa Mwenyezi Mungu wake, at least anaweza samehewa na waishi katika maisha mazuri, sababu hiyo ni dhambi washatenda, na sisi ni binadamu, hatuwezi hukumu. Mwenyezi Mungu ndio anahukumu peke yake, lakini tumwombee tu dua kwamba Mwenyezi Mungu amfungulie macho kwamba atambue kama ile ni damu yake na ule ni mtoto wake na hastahili kufanywa vile, ili aweze kutubu na maisha yao yabadilike kwenye walipo. Sisi tumeshukuru kwa kuja katika BMTV na kushare story ambazo kuna watu hawajui kama hizo vitu zinatokea. Kuna watu wanasikia hizo story kama pengine wanaona pengine ni kwenye movie peke yake, wanaziona kwenye tu movie, lakini kumbe kwa uhalisia kuna watu pale nje wanapitia maisha kama hayo. Hata hapa kwetu Malindi pia kuna watu wanapitia maisha kama hayo. So wewe kama ni mzazi, usione vitu ambavyo watu wanacheza kwenye movie ukaona si reality. Katika haya maisha kuna vitu vinatokea. Ndio kama hivyo, kama kuna baba amekuwa na wasichana na amekuja amemgeukia mpaka amemzalisha msichana wake. So kama uko pale nje, kuwa careful na watoto wako, walinde watoto wako, ni rasilimali yako. Kaa na mtoto wako, mlinde vyovyote. Kuachana, divorce iko hata kwenye vitabu vitakatifu, kuachana kupo, talaka zipo, lakini wakati mshatalikiana na mwenzako, hakikisha unakuwa na follow up ya watoto wako, unajua wana mienendo yao iko vipi, wanaishi vipi, tabia zao ziko vipi. Ukiwafuatilia haitafikia mahali mtoto mdogo ama msichana ajipate katika hali kama hiyo. Si tunashukuru kwa kutufuatilia kutoka mwanzo mpaka kufika tamati katika kipindi chetu cha SPC. Usikose kutufuatilia pale YouTube kati BMTV Kenya ukiwa nami Mr. Chairman. Asante.
Kitoa neno, sisi tuko tayari. Mr. Chairman, twakupa yote unayotaka. Wanaume wengi wanatuacha gizani, lakini wewe